Anayefanya zoezi la kukabidhi fomu ni katibu wa jimbo. Kwa hiyo nimkaribishe katibu wa jimbo ndugu Moses Nanyaro aweze kuendelea na zoezi hili. Mheshimiwa Katibu, karibu sana.
Ndugu waandishi wa habari, kwa jina naitwa Moses Pame Nanyaro, ni katibu wa Chadema jimbo la Arusha mjini. Chama kiko kwenye zoezi sasa hivi la kuchukua na kurejesha fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Tarehe 4 mwezi huu wa 7 hadi tarehe 10 mwezi wa 7 tuko kwenye hatua za kuchukua na kurejesha fomu za ugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na ugombea wa ubunge wa jimbo pamoja na viti maalum. Sasa leo hii tumewaita hapa kutoa taarifa hii kwa wananchi wa jimbo la Arusha mjini kwamba leo mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chadema ndugu Jonathan Godbless Lema anachukua fomu rasmi ya kugombea ubunge jimbo la Arusha mjini. Na utaratibu wa chama chetu kwenye mfumo wetu tumeweka hivi kwamba wakala au mgombea mwenyewe ana uwezo kuchukua fomu na kuirejesha baada ya kutimiza taratibu zote za ujazaji. Leo tutamkabidhi kwa niaba mke wake ambaye amemteua kuwa wakala wake wa kuchukua na kurejesha fomu, kwa kuwa yeye yuko kwenye ziara za kazi kama mnavyojua kwamba ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini, kwa hiyo yuko kwenye ziara za kichama katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo kwa kuwa yuko kwenye majukumu mengine ya kichama, basi mke wake amekuwa wakala wake wa kuchukua fomu pamoja na kutimiza taratibu zingine za ujazaji pamoja na swala la kuja kurejesha. Kwa hiyo niwaombe sasa rasmi nimkabidhi wakala wake wa kuchukua na kujaza fomu ambaye ni mke wake.
Habari za mchana. Mimi kwa jina naitwa Neema Godbless Lema, ni mke wa Godbless Lema. Nimeambatana pamoja na familia kuja kuchukua fomu ya Godbless Lema ya kuomba ridhaa ya chama kuendelea kuwa mbunge wa Arusha mjini kupitia Chadema. Kwa nini nimekuja kwa niaba yake? Kwanza, kama familia bado tunamsupport sana katika harakati ambazo anaendelea kuzifanya. Pili ni kutokana ni kiongozi wa kanda ya kaskazini, yuko kwenye majukumu ya kuendelea kutafuta wagombea kanda nzima ya kaskazini. Hivi sasa yuko Same, ni almost wiki nzima hajakuwepo nyumbani, na kwa kuwa siku za mwisho zimefika, tukaona kuliko achelewe na kukosa nafasi hii, kama familia tumejitokeza kumsapoti na kumsaidia kuchukua fomu hii ili aendelee kuwawakilisha wana Arusha, aendelee kuwakilisha Chadema katika jimbo la Arusha mjini. Asante.
Katibu, afu tunaomba basi uje pale utueleze hadi sasa ni wangapi wamejitokeza na hivi, walau tupate hiyo overview. Akimaliza
Alitafanyika na hawataweza kulitimiza katika jimbo la Arusha mjini. Niliweke sawa, uoga uliopo ni watu kuona kwamba sasa dola ndio inayotumika sana kwenye uchaguzi badala ya kwenda kushindana na Chama cha Mapinduzi. Lakini tuwaambie kwamba mwaka huu tumejipanga kwamba hatuendi kupambana pase na CCM, tunaenda kupambana na CCM iliyochanganyikana na dola.
Sasa tumejipanga kwenda kukabiliana nao wote wawili kwa pamoja, na tumesema mwaka huu ng'ombe ataenda kuchinjwa kadri alivyolala. Hatutaogopa na wala hatuna hofu kuhusu hilo, na tuwaambie kwamba labda mtu asishinde, lakini imetokea mwanachama iza ni diwani au mbunge amegombea na akapita kwenye kura, aamini kwamba anaenda kutangazwa kuwa mshindi kwa nafasi aliyogombea. Kwa hiyo wananchi wa jimbo la Arusha mjini ni waondoe shaka kwenye hilo. Chama kimejipanga, kinapanga mipango yote ya pamoja kukabiliana kuhakikisha kwamba jimbo la Arusha mjini sio madiwani 24 tuliopata 2015. Sasa hivi hata ile kata ya kati ambayo miaka yote imekuwa ngome ya CCM ndio sasa tumeelekeza nguvu kuhakikisha nayo inaenda kuwa ni mali ya Chadema.
Zakaria almaarufu hapa Arusha kwa jina la Baba Boni, ni mwenyekiti baraza la wazee jimbo la Arusha mjini. Mimi ninachoona kwa sasa hivi tuko vizuri sana kuliko mwanzo. Ni ajabu na inathibitisha kwa sababu kwa nini CCM imeshindwa kufungulia mikutano ya hadhara? Kwa nini imeshindwa kufungulia siasa? Ni dhahiri wamepima maji wakakuta ni marefu yana kina upande wa upinzani. Sisi Chadema inaogopeka mpaka bendera, ndio maana zimeng'olewa. Bendera ya Chadema ni kitu kingine hapa Tanzania. Na hofu sijaondoka mimi kwa sababu najua kwamba mabadiliko ni elimu ndani ya roho, ndani ya akili na moyo. Mabadiliko ni imani. Hata walioenda, si tutawaomba kura, watatoa, maana wale wana mwanga wa mabadiliko katika mioyo yao, na tutachukua hata waliowekewa bendera wao wenyewe wanakiri wameenda kwa sababu ya biashara au sababu ya nini, lakini wale ni watu wetu, hatuna shaka. Ndio maana katibu amesema tutakamilisha mwaka huu kata zote 25 na ziko wazi na tutazichukua zote, na mbunge tutachukua jimbo la Arusha kote. Asanteni sana.